Mimi nipo makini zaidi ya unavyofikiria. Alafu isitoshe, yule huaga muda mwingi yupo kazini. Akija yeye ni usiku, kuoga, kulala. Kama atashinda nyumbani, huaga anabaki nyumbani tu.
Joy, tunatakiwa kuwa makini, makini, zaidi ya makini.
Unajua nakupenda sana. My handsome.
Najua.
Kila mtu ana siri, hakuna aliyeoize. Ndani ya Web of Lies. Kila mtu ana siri, hakuna aliyeweza. Amini ni mapenzi ya kweli, lakini nyuma kuna mchezo wa siri. Anacheka kama asiye na akili nyawana. Ndani ya Web of Lies. Web of Lies. Nyawana anacheka sapampa naangalia. Moyoni natamani penzi la John liwe la kweli pia.
Nyamaza. Ni mwenye nyumba wangu. Ananidai.
Tumenaswa ndani ya Web of Lies. Hakuna wa kukimbia, hakuna disguise. Ukweli ukija mioyo ina cry. Mapenzi ya uongo huishia goodbyes. Web of Lies. Web of Lies. Kila mtu ana siri, hakuna aliyeweza.
Samahani. Alikuwa mwenye nyumba wangu. Ananidai. Na ndio maana sikutaka ajue kama nipo ndani. Ni vile tu madili yangu hajakaa sawa. Ningempa pesa yake. Ila hivi soon nitampa. Kuna dili langu nalisubiri la pesa ndefu sana. Ikitoka nitampa tu pesa yake. Sio kwamba nami napenda usumbufu.
Kumbe ni mwenye nyumba. Usijali. Mimi mwenyewe kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Ila akikaa sawa, nitakupa kabla hata hujafikia kupata.
Unajua nini? Ndio maana nakupenda sana mwanamke. Unanikea sana.
Nakupenda sana.
Da, sijui nikushukuru vipi.
Usijali.
I love you.
I love you too.
Mwah.
Katoto.
Ndio shida yako.
Eh.
Ah, umenichosha.
Hadi jasho eti.
Mwenye nyumba yako nikaja kunichosha. Taacha kutoka majasho.
Usiwe na wasiwasi, ndo maisha.
Kila mtu ana siri, hakuna aliyeoize. Ndani ya Web of Lies. Kila mtu ana siri, hakuna aliyeweza.
Jaki. Jaki. Vipi?
Poa, vipi?
John yuko?
John sijaona naye leo.
Nampigia simu zangu azipokee. Ananipa wasiwasi.
Vipi? Kwani ulipitia nyumbani kwake?
Nyumbani kwake nimepita, sijamkuta. Ananipa wasiwasi mkubwa sana.
Ah. Sasa sikia. John ukimkosa nyumbani, Ukimkosa kazini, huenda kuna sehemu ana shughuli. Kwa hiyo hata usiwazi kuhusu hilo.
Haya, poa.
Sawa, ndio ushapenda, utafanyaje sasa?
Ndani ya Web of Lies, tumenaswa ndani ya Web of Lies.
John.
Hakuna wa kukimbia, hakuna
Hivi unanichukulia poa eh?
Mbona sikuelewi? Unazungumzia nini hapa?
Usijifanye hujui ninachokisema au ninachokizungumza hapa, au unajichetua akili.
Jackie, hebu acha kupinda pinda. Hebu niambie shida ni nini?
John, mimi leo sijafungua ofisi kabisa. Yaani mpaka this time ofisi imefungwa. Hivi unajua kwa nini?
Bado sijakuelewa Jackie.
Hebu usinipandishe hasira. Mimi hapa nishachanganyikiwa kabisa. Wewe unajua kabisa umeenda kukopa, hujalipa, watu wako wamekuja wameleta vurugu pale ofisini, afu unajifanya tu uelewi.
Hem, subiri kwanza. Kwa hiyo mauzo yote yamechukuliwa. Hapo ulipo huna hata shilingi 100.
Sio kuchukuliwa tu, nimempa yote na bado anaondoka analalamika kwamba bado deni limo halijaisha.
Huyo mtu ni mfupi hivi. Ana kipara.
Ndio.
Mnene mnene. James. James, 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 mimi unanitakia nini mimi? Tunafanyaje? Nisikilize. Hivi nikienda kwa Mdigo pale, nikiongea naye anikopeshe, anipe viazi, anipe na mafuta, anipe na shilingi 10,000 tu ya mkaa, ili tukaanzie jioni tumrejeshee hela yake. Sidhani kama atakataa, kwa sababu ameshakuwa kama ndugu yetu na pia tunamuungisha sana pale kwake. Wazo langu la mwisho lilikuwa ni hilo. Sasa sijui wewe utaliafiki vipi au utalichukuliaje.
Hivi wewe pungua na akili eh? Mbona kichwa chako kizito uelewi? Nishakwambia umekopa, hujalipa na bado tena unataka kuongeza deni. Hivi wewe ukoje wewe? Wewe mtu gani?
Jackie, nishajiambia kwenye maji. Sina namna. Itanibidi. Sina njia nyingine.
Unahisi hiyo ndio njia sahihi ya kutatua tatizo? Ukope, hujamaliza deni, pia tena uende ukakope. Yaani hiyo ni deni plus. Utapatia wapi hela ya kureplace hayo madeni yote? Mbona unielewi kila siku nakwambia? Au we mtoto una akili za kitoto?
Jackie, muda unazidi kwenda. Acha niwahi kwa Mdigo. Nitakupa mrejesho. Sawa?
We fanya ufanyavyo ili mradi tufungue ofisi. Mambo ya kuja kuaibika hapa mtaani mimi sitaki, sipo tayari kabisa. Kama ni huko kwa Mdigo unaenda kukopa, nenda kakope, ila jua kabisa hilo ni juu yako, mimi sihusiki kabisa, wala ofisi haihusiki. Maana hatuwezi kufanya mambo ya kujaza maji kwenye gunia hivi.
Tutakutana baadaye. Nitakupa mrejesho. Sidhani kama unanielewa.
Wewe utajua mwenyewe. Yaani mimi hilo sihusiki kabisa. Sitaki ma stress.
We Mdigo.
Ah, ala, kumbe wewe mtoto mzuri mlembo, cheki ulivyo sura yako, yani nikikuona unanivutia vutia wewe. Haya, sema tuondoke, nikuhudumie nini mlembo?
Aya, nyanya shilingi ngapi?
Ah, nyanya zenda kwa bei ya 200 200, yani ni Karume nauza 200 200, au wewe wasemaje?
Mbona unauza bei hivyo?
Ah, mlembo, 200 hii ni bei. Sema hapo wenyewe nilikuwa nakutania naye ustaniwe. Ah, sema wataka nyanya za shilingi ngapi hapo nikuchangamkie chap chap.
Haya, naomba nyanya za kachumbari za 500.
Astaghfirullah lazimu. Wewe mtoto. Anchanganya ngekuonaga wewe.
Ah, Ndigo.
Eh, bwana, asalamu aleikum.
Heri.
Hali kama unavyoiona kwema kabisa.
Ndio.
Ah, mlembo. Hivi hapa hivi.
Aya, shilingi ngapi?
Ha, hapo ni kama shilingi elfu tu, shilingi dala.
Una bahati, ndio nilikuwa nayo hiyo hiyo mfukoni.
Haswa mie kuhusu bahati. Mie nina bahati wewe, sema tu sina bahati ya kukupata wewe. Lete basi wa elfu nawe.
Sasa sikia, kwa sababu ile imeniishia mfukoni. Naembe shilingi ngapi?
Ha, hapo 200 Karume.
Sasa nachukua maembe 5. Utanidai buku.
Wewe wapenda kunifilisi wewe. Sema hizo embe tano nayo ukichukua hizo si mtaji wenyewe huwa kabisa huo.
Nishawahi kukuzingua hata siku moja?
Hapana, basi. Wewe tena. Hujawahi, si ndio maana nakuamini mteja wangu.
Haya, poa, bye.
Haya, bye.
Usiamini kila neno tamu, si kila penzi lina thamani ya dhahabu. Chagua kweli hata kama inauma, maana uongo wacha majeraha yasiyopona.
Haya, vipi naye?
Ah, asante ndugu yangu. Naomba dakika moja.
Ha?
Naomba dakika moja narudi.
Oh, web of lies. Tumenaswa ndani ya web of lies. Hakuna wa kukimbia, hakuna disguise.
Kijana huyu atakuja afe na ukimwi. Haya.
Hey dada. Hey. Samani. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Samani. Nimekuona pale gengeni. Ulikuwa unachukua chukua vitu pale. Na natumai hatufahamiani. Ila nilikuwa nahitaji namba yako ya simu ili tuweze kuzungumza zaidi. Kwa sababu haya mazingira sidhani kama yatakuwa rafiki kwetu. Pengine unaweza kuwa ni mke wa mtu whatever. Kwa hiyo tushapata mawasiliano, tutazungumza zaidi. Na mengi sana kuongea na wewe.
Unahitaji namba ya simu, si ndio? Nisikize nikwambie. Mimi sio mtoto. Na waga sichezagi michezo ya kitoto. Namba simu yako.
Nyawana ndani ya web of lies. Web of lies. Nyawana anacheka sapampa naangalia. Moyoni natamani penzi la John liwe la kweli pia.
Narudia tena.
Yana.
Mimi sio mtoto. Na huwa sichezi michezo ya kitoto. Kuwa makini.
Usiamini kila neno tamu, si kila penzi lina thamani ya dhahabu.
Kumbe sio mtoto eh?
We are the same. Mradi namba yako ninayo. Tutaonyeshana.
Tumenaswa ndani ya web of lies. Hakuna wa kukimbia, hakuna disguise. Ukweli ukija mioyo ina cry. Mapenzi ya uongo huishia goodbye.
Ah, Mdigo.
Ah, bwana John.
Vipi ndugu yangu?
Ala, ndo unageuka hapo hivyo. Jidume hilo limerudi. Umetoka zako huko vipi ule mchumba ule unaona? Nyuma nyuma. Vipi umempata?
Achana yule bwana. Mshamba mmoja tu.
Yaani usichokijua wewe, yule mchumba mie nilikuwa namfukuzia yule kila kija gengeni kwangu hapa anaondoka na vitu, nilikuwa namtamani mimi mimate, nikiona mimate inanitoka ile mbaya. Yule mtoto ana kitu, ana vitu vyangu, ana matufu nyungu. Asa, washamfahamu hapo. Ehe, haya niambie nikupatie nini hapo? Chap chapu.
Mimi kuna jambo lilikuwa limenileta hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kitu hichi kimoja. Nilikuwa naomba mafuta, unisaidie viazi, alafu unisaidie na 10,000 tu. Jioni nikishafanya biashara nitakurejeshea hela yako.
Hapo kuna kukukopesha hiyo 10,000 ndio ulipoharibu. Yaani hapo hasa ndio ulipokosea wewe bwana John. Yaani wewe wenyewe waona hapo genge langu hilo vitu vimeanza kupungua yahe. Hapo kesho sijui kesho kutwa Jumapili natakiwa niende sokoni nikaongeze vitu. Hasa wewe unaponiambia nikukopeshe hela nikupe na vitu bure, afu jioni waje nirejeshee hiyo hela, mimi mbona kwa sina sikupati vizuri hapo? Halafu ukizingatia mimi hela yangu nishaweka kwenye bajeti. Hivyo, nishaweka kwenye bajeti. Sasa nikisema nikuwekee vizuri, yani nikukopeshe hela wanichanganya ujue. Ah, kiukweli mimi hela siwezi kukupa. Yaani sio kwamba hela sina, hela mie ninayo. Tena hela ninayo haswa. Ila siwezi kukupa hiyo hela kwa sababu hela ishaweka kwenye bajeti zangu hivyo.
Mdigo, mimi nishai kuzinguaga kitu chochote? Ushai kunikopesha nikakuzungusha? Nishai kuja kuazima kitu chochote hapa nikakuzungusha kulipa? Sasa kwa nini tunafanyana hivi? Naomba uniazime jioni na kurejeshea hela yako. Kuna shida gani hapo?
Yaani hicho kitu cha kusema kwamba jioni waniletea hiyo hela, wanirejeshea, ushafahamu? Hicho kitu mimi ndo sikitaki. Yaani nishakwambia hivi, ili genge langu sio la kukopesha. Siwezi kukopesha mtu. Nishakukopesha sana hata kama uko unarejeshea hela yangu, ila mimi saizi bajeti zimekuwa nyingi. Nahitajika kesho kesho kutwa niende sokoni, nimeshakwambia hivyo. Tokea hapo awali narudia. Eh bana, mimi siwezi kukupa hela. Sema ukiendelea kwa sana nitakupiga na jiembe la kichwa, afu ndo nuksi. Eh bana, nimetoka kwetu huko Zanzibar, huko Pemba visiwani, nimekuja huku kutafuta hela, sije kumkopesha mtu mie. Yaani wewe jidume zima umemfuata yule mwanamke kule, hasa utampa nini yule kama una hela? Hela kununua viazi tu na nyanya, ukapika chipsi, umezikosa. Eti nitakuja nikopesha mimi? Yule mwanamke utampa nini yule? Wewe nenda zako tu, usinicheleweshe, mimi nafanya kazi zangu hapa. Tena usije kunisumbua tena masuala ya hela. Sina hela mie. Oho, sitoka Pemba kuja huku Bongo kuja kutafuta kuuza sura huku. Nakuja kufanya kazi nipate hela nikirudi kwetu Pemba huko niwe mtu. Oho.
Basi bwana, isiwe kesi.
Tena wai ondoka, cheki anasahau mpaka kwao. Wewe kwenu sio huku, unaenda huko unaenda kufuata nini? Hii ina maana ndio umepagawa jana ume hilo lione. Tafuta hela kijana. Waje kukopa kopa tu, wataka kukopa. Takukopesha. Shamba kweli wewe.
Web of life. Web of life.
John, vipi umefanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa. Huwezi amini. Mdigo ameninyima. Yaani amekataa kata kata kunikopesha. Na isitoshe amenifukuza pale gengeni kwake. Na sijui tunafanya nini.
John, amekunyima vitu. Hela nayo amekunyima. Wewe unafikiri tutafanyaje? Yote haya ni uzembe wako, mimi nilishakwambia. Tatizo lako wewe unisikilizi. Unakuwa kama kichwa cha panzi.
Jackie, mimi mjini kitambo. Yaani namaanisha downtown. Sijawahi kufeli na jambo. Nisikilize kwa makini. Nataka tutumie plan B. Nazima simu yangu mimi sasa hivi. Na kuna mtu nimepanga kukutana naye leo. Na imani asiponipata hewani ni lazima aje ofisini kwangu. Sasa basi, cha kufanya sasa hivi, nenda kapambane upambanavyo, ukafungue ofisi, ili atakapokuja akukute wewe. Ataniulizia mimi, mwambie mimi sijaja kazini siku ya tatu, naumwa tena, naumwa sana. Bas.
Sio kwamba sikusikii. Tatizo wewe mtu wa maneno sana. Nawezaje kukuamini na unachokiongea?
Jackie, mimi nina akili, natumia akili. Fanya kama nilivyokuagiza, tusibishane, tunazidi kupoteza muda. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi naumwa, usije ukajichanganya. Kuanzia sasa hivi mimi nafanyaje? Mimi naumwa.
Siku nyingine sitafanya jambo kama hili.
Zingatia haya nilokuambia.
Hodi.
Karibu.
Asante. Mzima?
Mzima, sijui.
John nimemkuta?
Kuhusu John ana siku mbili sasa hajafika hapa kazini. Vipi uliongea naye kwani?
Nimempigia simu hapokei.
Ila mara ya mwisho aliniambia kwamba anaumwa. Vipi, hajakuambia kwani?
Hapana.
Itakuwa tatizo sasa. Ila usijali. Mimi nitaweza kumjulisha nitakapokutana naye.
Haya, asante.
Okay, karibu.
Haya, nashukuru.
Karibu tena.
Ndani ya Web of Lies, kila mtu ana siri, hakuna aliyeweza. Amini ni mapenzi ya kweli, lakini nyuma kuna mchezo wa siri. John anacheka kama asiye na akili. Nyawana ndani ya Web of Lies.
Vipi? Unaendeleaje?
Ni kweli siko sawa kabisa, na nishaenda hospitali kupima. Tatizo ni pesa tu ya dawa.
John, kwani dawa ni shilingi ngapi? Ni kwa nini zimekushinda kununua?
Dawa ni 80,000.
Sina keshi. Ila nakutumia hela ukatoe ili uweze kununua dawa. Babe, nimeshakutumia hela. Nenda katoe ili upate dawa. Natamani upone haraka ili urudi kwenye majukumu yako.
Pesa nimeiona. Asante sana Joy.
John, naomba uwe makini sana.
Ukiwa na shida, usisite kuniambia. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Nitajitahidi kuwa unavyotaka.
Sawa, mimi naondoka. Narudi nyumbani. Nilikumisi sana. Nilihitaji kuwa na wewe faragha siku nzima ya leo. Nimekupigia simu ukawa hupatikani. Nikaamua niende ofisini nikaambiwa unaumwa.
Mimi niseme nashukuru sana mpenzi wangu. Pia nimefurahi sana kuona uwepo wako mahali hapa. Nakupenda sana Joy. Wewe nenda nyumbani. Mimi nikiwa sawa nitakupigia simu uje. Maana hata mimi nimekumisi sana mpenzi wangu Joy.
Sawa John. Mimi naondoka. Ugua pole. Kuwa makini.
Ndani ya Web of Lies, kila mtu ana siri, hakuna aliyewize. Amini ni mapenzi ya kweli, lakini nyuma kuna mchezo wa siri. John anacheka kama asiye na akili. Nyawana. Nyawana anacheka sapampa naangalia, moyoni natamani penzi la John liwe la kweli pia. Yana ndani ya Web of Lies, Web of Lies. Kila mtu ana siri, hakuna aliyewize. Diana anapenda kwa moyo wa dhati, lakini anapewa mapenzi ya mkopo tu basi. Mwisho wake wote watafungua eyes, wamenaswa ndani ya Web of Lies. Hakuna wa kukimbia, hakuna disguise.
Hello? John hapa naongea.
Ukweli ni moto unaunguza lies, na kila mdanganyifu atalipa price.
Sasa
Web of lies, web of lies.
nishapata unachokihitaji.
Wote watafungua eyes.
Vipi? Unaweza kuja kunipa nachokitaka?
Usiamini kila neno tamu,
Ndiyo, sasa hivi.
si kila penzi lina thamani ya dhahabu.
Sawa, nakusubiri.
Chagua kweli hata kama inauma, maana uongo wacha majeraha yasiyopona.
Niko nyumbani hapa sitoki. Maelezo yote nakutumia kwenye meseji.
Oh, web of lies, tumenaswa ndani ya web of lies.
Sawa, hayo mengine ni wewe tu. Haya, sawa, nakusubiri.
Hakuna wa kukimbia, hakuna disguise.
Haya.
Ukweli ni moto unaunguza lies, na kila mdanganyifu atalipa price. Web of lies.
Nyawana,
Niambie.
you are looking so good.
Asante.
Nilijua unanitania tulipokuwa tunaongea kwenye simu. Leo ulipokuwa unaongea na mimi. Nilikuwa nakaa na kusubiri, lakini nilikuwa nina mawili kichwani. Uje au usije.
Nisikize nikwambie. Mimi ndo Nyawana mpenda sapampa. Bila ya sapampa waga sikwepeshi. Na huwa mimi sio mtoto na sichezagi michezo ya kitoto.
Kweli wewe ndo Nyawana. Okay. Umepajuaje? Hujapiga simu na huu mtaa wewe ni mgeni, au bodaboda ulikuwa unamtumia ni anakufahamu?
Amna, tuachane na hayo. Kikubwa umeshaniona na mimi nimesha kuona. Vipi? Wewe unafanya kazi gani?
Kazi. Okay. Na mgahawa wangu hapo kati. Nauza chipsi, kuku na vitu vingine.
Okay. Na mimi pia ni mfanya biashara. Huwa kwenye biashara yangu napata changamoto sana wakati mwingine. Ila kuna muda mwingine sipati changamoto. Vipi nawe mfanya biashara mwenzangu? Wewe kuna changamoto unazipata au la?
Nyawana, tunaweza tukaacha kuongelea masuala ya biashara tukarudi kwenye mada yetu iliyofanya tukakutana hapa.
Aya, naomba mzigo wangu.
Sikiliza nikwambie. Nikupe mzigo barabarani, bado hatujakaa, hatujaongea, hatujafanya chochote. Seriously, mzigo wako unapata.
Naweza nikasema na wasiwasi na wewe. Ila kwa upande mwingine naweza nikasema pia sina wasiwasi. Kwa sababu ni mara ya kwanza mimi nawe kufanya biashara. Tuachane nayo. Maana umeshaanza kujitetea, oh, tupo kwenye watu sijui. Haya, mzigo wangu upo kesho, upo kwenye simu.
Hela ninayo keshi, ondoa shaka.
Na tena umekamilika. Maana biashara ya kusema utandai sijui kiasi fulani sipendi.
Sinaga habari hizo. Mambo mengine tutaongelea nyumbani. Maana sio mbali. Ni ukishuka bondeni tu hapa umefika.
Yaani unitembeze? Mimi sitembei. Kwa nini hujaniambia mapema nikamwambia bodaboda wangu anipeleke? Alafu kanikuta. Mimi sitembei. Najua lote ili unitembeze. Uko serious?
Sio mbali Nyawana. Sio mbali.
Nisikize nikwambie, kama ni mbali utanikosa na utanilipia kiasi ulichonitembeza.
Tunaweza tukaenda.
Nyawana. Web of lies. Web of lies. Nyawana anacheka, Sapampa naangalia. Moyoni natamani penzi la John liwe la kweli pia.
Karibu. Karibu sana. Sikia uko nyumbani. Karibu.
Asante. Hongera, una chumba kizuri.
Kawaida. Leo nataka mimi na wewe tuenjoy. Unionyeshe vitu ambavyo sijawahi kuonyeshwa kamwe.
Usiwe na haraka kama mkojo wa asubuhi. Weka hela kwanza mkononi, mambo mengine endelea.
Kuhusu pesa, ondoa shaka. Nitakupa baada ya kumaliza.
Mimi sio mtoto na huwa sichezagi michezo ya kitoto. Kama huna pesa, naondoka zangu.
Okay, sawa. Unataka nikupe shilingi ngapi?
50,000.
50,000?
Kilicho kushangaza ni kitu gani? Ni kumaanisha hiyo pesa hauna au? Kama una pesa basi ujue na mimi pia umenikosa. Kwa heri.
Basi. Taanzaje kukosa mtoto mzuri kama wewe? Nitakupatia hiyo shilingi 50,000.
Hayo ndio mambo. Basi tuingie ulingoni.
Tabasamu lina siri ndani, kila neno tamu lina maumivu. Tuliamini tukapotea ndani ya